Hello? Hello? His Excellency, okay, His Excellency the President, the fifth President of the Republic of Kenya, His Excellency Raila Amolo Odinga, Her Excellency Martha Karua, the former Governor Mwangi wa Iria, the protocol observed, ladies and gentlemen, wana Azimio hai. Mimi naitwa Kariuki Kihara kutoka pande ya Mathioya. I'm a coffee farmer. When I say I'm a coffee farmer, I produce more than 30,000 kilograms of coffee. So I know the challenges which we are going through right now. First and foremost, ile price ilitoka ya kahawa ilikuwa last month. It is 70 shillings. Uhuru Kenyatta with Right Honorable Raila Odinga, the handshake, aliacha kahawa ikiwa 120 shillings. Now you can see the challenges you are facing from this government. Second, people of Murang'a, I want you to learn one thing. Ndio mkidanganywa, mjuage munapotea. Focus. One, if you look at other tribes, I've interacted with more of them, especially the ones where Baba comes from. How watu wana embrace masomo sana. In our culture, Mkikuyu tuko na shida mingi sana kuhusu masomo. Ukipata mtu from somebody from where we come from, from this area of Murang'a, who express himself in English ama Kiswahili, it is a challenge. If you go interview na mtu kutoka the other tribes, you compare these two how they express themselves, utapata Mkikuyu ako na shida juu the leaders who are the current present, they are not insisting people to be educated, ndio wakuange ni tokonia. Ndio akimwambia akina Ndindi Nyoro, we turn this round, turn left, mna turn left. But they don't insist people from Mount Kenya to go back to books like how other tribes do. Ndio sisi tukuage pale wakisema to turn left, tuna turn left. Wakisema right, right. Tell me which tribe imekuliwa na jiggers isipokuwa, niambie jiggers iko wapi? Nyinyi mnajigamba na tyranny of numbers. Na jiggers bado zinatukula kwa miguu baba. It's very painful. Watu wametajirikia hapa, tumewaona na jiggers. And he is doing a good job kutoa watu jiggers. But you see, tuko na shida mingi sana yenye tunafaa kujiexpress na kusema now we have to follow the right path. Now the right path is the fifth president of the Republic of Kenya, Raila Amolo Odinga. We are not scared, Baba. We are behind you, my friend. Mimi ni mkulima wa kahawa. Na mimi sio kupewa, ni kazi ya hard working person. So I know the challenges that you are going through. Juzi tumeambiwa kuna fertilizer. Sijui fertilizer 3500. Mimi nimeitafuta huko kwetu kama sharia nimeikosa. Hakuna. Nimeenda kununua fertilizer 5500 shillings like before. So tunadanganywa jameni. Up to now watu wanadanganywa na ninyi mnakubali kudanganywa. Be something we call independent thinkers. Sio watu wa kuambiwa keep right, mna keep right na hamfikirii. Kwanza tufikirie kwanza, huyu mtu anatuelekeza wapi? Hii kahawa wakati ya Moi ndio imefilisika.
Ilikuwa tunalipwa 10 shillings, 5 shillings per kilo. Tukakuja wakati ya Kibaki, Mungu ampumzishe mahali pema peponi. Tukakuja tukapewa 50 shillings, akajaribu. Uhuru Kenyatta amekuja akagonga times 200 shillings. Tena tunarudi back to Moi era. Hatuwezi kubali. Hatuwezi kubali. And put me in record. Mimi siogopaki. Hawa wanasema ni watoto wa Mau Mau, hata hawajafikisha mtoto university. Mimi mtoto wangu anatoka university. I'm age of 45 years. Kwa hivyo asituletee. So my friend, nataka kumwambia hivi. You focus with Baba. Baba is the right person to take us where we are supposed to be taken. Uhuru Kenyatta sio mjinga akituambia tufuate Baba. He knew. Anatujua sisi na anajua where we are, the Kenya is heading to. But finally, Baba, tunakuhakikishia we are behind you. Kunyeshe, kusiponyesha, tuambiwe turudi kichakani. Wairia, I'll give you my number. Call me. Tupambane na hii mikora.
Mũndũ ũcio wa Kamacharia aiga ciaigana nĩ ciaiga, ciaigana nĩ ciaiga. Hau nĩho tũrĩ.